Hongera kwa kuja kushuhudia mchezo wenu.
Ah, mechi ya leo ni mechi ngumu, lakini tunaenda kushinda kwa sababu nimetoka kuzunguka uwanja na kuomba hapa. Nimezunguka uwanja wote, nimeomba, ndio maana leo nimewahi. Wewe unaona kwamba leo nimewahi sana kufika maeneo haya. Nimefika hapa kwa sababu ushindi wa leo ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Yaani leo lazima tushinde kwa njia yoyote. Ndio maana leo nimewahi mapema, nimefika hapa kwa ajili ya kazi hii. Yeah.
Kuwahi kwako leo hii kwa ajili ya kufanya maombi kunachagizwa na ushindi waliopata majirani zenu Yanga siku ya jana.
Hiyo ndio inazidi kutuweka pabaya zaidi kwa sababu Yanga mwenzetu kashinda. Kama kashinda kwamba leo lazima tushinde kwa jinsi yoyote. Ndio maana nimeomba nje ya uwanja na baadaye naingia uwanjani naomba kuhakikisha Simba anapata ushindi siku hii ya leo. Na mbaya zaidi nimekutana na kikwazo, kuna vikwazo nimeviona lakini nimevimaliza. Ndio maana nimewahi kuanzia, niko hapa kuanzia asubuhi. Kazi yangu ni kuzunguka, nimezunguka mara tano, bado mara mbili ili kuiombea Simba iweze kupata ushindi. Meza kimataifa zote ndo kazi yangu, kuiombea Simba mpaka inapokuja kushinda.
Huu uwanja unaozunguka uwanja wote?
Wote, si kazi nyepesi. Nazunguka uwanja wote. Nimezunguka mara tano bado mara mbili.
Kwa nje au kwa ndani?
Kwa nje, ndani nitazunguka mara moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Usione ushindi wa Simba unakuja tu na kazi nyingi. Sisi tunachakiza sana Simba apate ushindi kwa sababu si leo tukifungwa leo itakuwa ni fedheha kubwa. Au tukitoa sare. Lazima tushinde ili heshima ya Simba iendelee kubaki ile ile ya siku zote.
Sasa wewe kama mchungaji, kuzunguka kwako hayo ni maombi au kuna jambo lingine nyuma ya kuzunguka uwanja?
Ni maombi. Ni maombi ambayo kila siku mimi nazunguka nikiwa natafuta ushindi. Nikiwa natafuta ushindi lazima nizunguke. Na sijaanza mechi hii. Nimeanza mechi zote. Yaani mechi zote nimezunguka. Mechi zote unazoona zile kubwa. Za ligi sihangaiki nazo. Ila kubwa lazima nizunguke. Mechi kubwa kama hizi lazima nizunguke na ushindi wake unapatikana.
Sawa, mchungaji, mlikuwa kipaumbele sana kwa kuomba ndugu zenu angalau wasiwe na jeuri ambao wameipata siku ya jana. Mama, matokeo waliyopata wapinzani wenu ni kuna namna yote yamewauma?
Sisi Simba ndio timu kubwa. Umeona? Simba ni timu kubwa kwa mechi za kimataifa, ni timu kubwa sana. Ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Jana kila mtu kajitahidi kivyake, yeye kajitahidi kivyake na sisi leo tunaenda kupata matokeo ambayo yatusababisha sisi tuendelee kuwa katika level ile ambayo ni ya kimataifa, ambayo ndio level unajua. Unaona hata mashabiki wa jana wa FAR Rabat. Mashabiki wa jana wa FAR Rabat wanakuambia timu wanayojua ni Simba peke yake. Simba ndio wanaifahamu, timu zingine hawazijui. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hivyo. Simba Sports Club imezoea maisha hayo ya kufanya vizuri mechi za kimataifa. Na ndio maisha yetu tumeyazoea siku zote katika maisha yetu.
Lakini uliutazama mchezo wa jana wa Yanga?
Nimeangalia mwanzo mwisho. Kilichoniuma zaidi ni kwamba wale walidhulumiwa goli lao. Goli la msingi, goli zuri limefungwa. Na shangaa lazima ni amekataa goli ambalo lilikuwa la kusawazisha. Mechi ya jana ilistahili iwe 1-1, lakini mwamuzi sijui kwa sababu zipi. Yeye akaamua kukataa ile goli. Sasa hiyo sababu za msingi za kusababisha asikatae ile goli. Goli kama leo utalikataje? Goli zuri limefungwa. Square kabisa, halina hata weka rula hivi hamna hata mtu ile offside.
Kwamba hujaona chochote basi.
Hakuna chochote kilichotokea, lakini kapewa.